Mtu ambaye ana na hasira ni bora kuliko shujaa, kwa sababu ni vigumu sana mtu ambaye hawezi kutawala hasira yake, hawezi kucontrol hasira yake, alafu afikie kiwango cha kucontrol hasira ya mtu mwingine. Maanake mtu ambaye ni mpole, unapomfanyia kitu kibaya, si mwepesi wa hasira. Huyu mtu hakasiriki haraka, hata umfanyie vibaya namna gani, anaweza akakontrol tempa yake. Huyo mtu ni zaidi ya shujaa. Shujaa ni mtu ambaye anashindaka vita. Shujaa ni mtu ambaye wanapokwenda kwenye mapambano huwa anapata ushindi. Lakini huyu mtu ambaye anaweza kutawala hasira yake ni zaidi ya yule shujaa. Amen. Anasema hivi, mtu yule ambaye anaweza akakontrol, Kiingereza kinaongea vizuri, a self control man, mtu ambaye anaweza kucontrol tempa yake, yule mtu ni zaidi ya yule anayekamata mji, anayeushika mji. Kwa hiyo tunaona kwamba hasira kuicontrol, hasira yako kuicontrol inakupatia nafasi ya kuwa zaidi ya shujaa na zaidi ya mtu anaweza kuteka mji. Sasa shida inakuwa wapi? Mara nyingi tunapopata matatizo, mara nyingi tunapopata changamoto, tunapogombana na watu, tunapoingia kwenye conflict na watu, mara nyingi tunawalaumu watu. Tunafikiri kwamba matatizo yote yanayokuja kwetu yanatokana na watu. Makwazo yote yanayokuja yanatokana na watu. Asubuhi ya leo nitakwambia kwamba makwazo unayoyapata, maudhi unayoyapata hayatokane na mtu, yanatokana na wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe ndiye chanzo kikubwa cha maudhi, cha shida na matatizo unayoyapata. Kama umegombana na mtu, manake wewe ndiye uliyesababisha ugomvi. Sasa mchungaji, nataka kusema nini? Ule fulani ameniuzi, lakini kumbuka kile kitabu kinasema nini? Haleluya! Kwa sababu ni vigumu sana mtu ambaye hawezi kutawala hasira yake, hawezi kucontrol hasira yake, halafu afikie kiwango cha kucontrol hasira ya mtu mwingine. Kuna baadhi ya watu nimewahi kushuhudia kabisa, hautamsikia kaliongea. Tumeona watu kama wale kanisani, tukafanya utafiti, hujamsikia kanaongea, walinisema, hawakunifanyia, yeye yupo tu, chochote kinachotokea yuko kimya, hata kama kimefikia hapa yuko kimya, haongei. Yule mtu nampata wapi? Na wale watu hawajawahi kuwa na matatizo na watu wengine, lakini wale ambao hawataki kucontrol wengi walikufa. Amen. Hasira inaweza kukufanya mpaka ukameza sumu mwenyewe. Ameniuzi sana. Kuna watu hasira walichukua kabisa nyundo, akavunja gari yake, akavunja TV. Baadaye akasema fulani aliniuzi. Sio fulani, ni wewe. Unajua kuna mtu mwingine unamfanya reproach nzuri tu, badala ya kuangalia reproach ile kwamba kwa nini amenireproach, amenikaribia kwa nini, lakini anakasirika kwa sababu amekaribiwa. Kwa hiyo mtu yote anayekasirika, ambaye hawezi control roho yake na hasira yake, anaitwaje kulingana na Hubiri? Ni mpumbavu. Ukiona mtu unamwambia mpaka watu wanaanza kuogopa kwa sababu ya hasira, maana yake wewe ni mpumbavu. Kwa sababu hasira kukaa kifuani mwa nani? Ni mpumbavu. Mpumbavu utamwambia kitu kizuri, anakwambia kwa nini umeniambia miongoni mwa watu? Hajaangalia yeye kwamba makosa Unaona mpumbavu jinsi alivyo? Haleluya. Mpumbavu ukimwambia kitu, haangalie faida ya kile kitu ulichomwambia, lakini anakasirika kwa sababu umemwambia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lete mfano. Sijui leo nitaongea kwa sababu kuna binti anakwenda kuolewa Jumapili ijayo. Umepika ugali mgumu. Mume wako anakuambia umepika ugali mgumu. Unasemaje? Walokole hawezi kusema ah, samahani mume wangu, ugali ulikuwa mgumu. Si, samahani leo nimepitiwa. Ni rahisi kupika, singepika mwenyewe, wacha kujipikia mwenyewe. Kwa hiyo hicho kitu ulichomwambia cha kupika ugali mgumu, hatakiwe kuambia mpumbavu yote yuko hivi. Mpumbavu yote yuko hivi, yeye kazi yake, nafsi yake hawezi kuicontrol. Yuko tayari kujibu kila wakati. Na kama uko tayari kujibu, mwepesi wa kujibu, wewe ni dhaifu sana. Bwana Yesu apewe sifa. Iko sana. Umepika chakula, mafuta yamezidi. Aliyekwambia mafuta yamezidi ndio yule amekwambia umepika chakula haijazidi, mbona haijazidi? Mbona haijazidi? Unakuja kutoka na kidole, mbona haijazidi? Maana yake wewe hauendani na kile ulichoambiwa, bado unatafuta ghadhabu tu, unataka wewe conflict. Roho yote ya mtu ambaye ni mpumbavu inahitaji conflict every time. Ndio unakuta mtu mwingine anaambia kwamba huyu mchokoze ndio utamjua vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Kisha kumwambia kama mfanyakazi wangu mmoja, nikamwambia, ananiambia, "Pastor, nimekasirika sana, umenikaribia miongoni mwa watu." Nimwambia kuanzia leo kazi yako imeisha, wapate wale watu wakupe kazi. Si wale wanawaheshimu, wakakupe kazi. Lakini sisi wengine tulijifunza kukaa na una bosi wako anakuta Kapeta, come do this, why do this, and go rush. Unakwenda wewe kumjibu, hata kumwambia ukimjibu hauna kazi. Lakini wewe unataka kujibu, nitakufa sitakufa. Nenda kae nje ujue kama utakufa. Watoto hawatasoma, hautalipa nyumba, maisha yako yatabadilika. Kwa sababu gani? Nafsi yako huwezi ukaicontrol. Na Wakristo wengi wako hivyo, hawezi wakacontrol. Wana hasira tangia ameokoka mpaka leo. Hasira ile ya kwake ile ya ni Mkuria, ana ile hasira ya Kikuria mpaka leo, lakini kwa kanisani. Raha ya moyo kujipa mwenyewe. Matatizo unayaleta mwenyewe kwako. Unapenda kufuatana na watu, maneno yote kwenda kucontrol. Atajua yeye ninahakikisha mpaka mwisho. Vita ni vizuri, lakini hakikisha utashinda. Wakikushinda wewe, utajua kwa kukimbilia. Haleluya. Tawala hasira yako wewe, usitawale ya mwenzio. Maisha yetu tunataka sisi tutawale wengine, wengine wao wapole, lakini sisi sio wapole. Kama wewe hujawa mpole, unawezaje kufanya mwingine kuwa mpole? Mume wako tempa iko juu, unataka kuishusha wakati na wewe ya kwako iko juu. Shusha kwanza ya kwako. Rafiki yako tempa iko juu, unataka kuishusha ya kwake wakati ya kwako hujaishusha. Kama hujashusha ya kwako, utashushaje ya mwenzio? Ndio maana Yesu anasema ukipigwa huku ufanyeje? Peleke na huku. Sio makofi, maana yake anataka kuambia huu mvumilivu na hasira yako. Umpe nafasi yule mtu na yeye kuweza kujua kwamba wewe ni wa tofauti na yeye. Hapana, hajanijua. Haleluya, sema amen. Nilikuwa nashuhudisha issue moja kwenye simu na vijana wangu. Mmoja kaongea akasema, mchungaji, haya pasta, sawa, mimi nasikia, nimeshamwambia nikikutana naye nitaweka kwanza Ukristo pembeni. Nikamwambia hapana, usiweke Ukristo pembeni, kaa nao tu, kwa sababu Ukristo ule umeupata kwa gharama kubwa sana. Unajua Yesu amekufia. Nilikuwa namwambia bwana, kugombania masuala ya kazi na yeye. Sasa Yesu amekufia msalabani, alafu uchukue tena Ukristo uweke Mpigane kwanza na mtu mmalize ndio uchukue tena. Inawezekana ukauweka pembeni ukarudia kutafuta usiukute tena. Inawezekana. Ndio maana hatuko na wote tulioanza nao kwa sababu waliweka Ukristo wao pembeni. Hapana kusema niweke Ukristo pembeni kwanza niwe mpagani. Ukiwa mpagani kwa muda ujue huyu jamaa atakufanyia kitu gani. Wengi wamekufa kabisa kwa kuweka kwanza Ukristo pembeni. Unaangalia unaangalia, hebu nipatie kwanza moja upige baridi na ya moto unachanganya, haina shida. Amen. Weka pembeni Ukristo, lakini unaweza kurudi ukaukuta haupo. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Control. Tunaweza kucontrol, mbona tunajicontrol wengine? Haleluya. Wakati mwingine unajicontrol, unaangalia tu mazingira, unasema mazingira lazima nijicontrol. Haya mazingira lazima tu niongoze. Haya mazingira lazima tu nieleweke. Wewe unashindwa kueleweka. Haleluya. Ukifika kwa wapagani unapobadilika wewe, mpaka watu wanashangaa, na huyu nani ndani kanisani? Mpendwa, ni kwa gharama kubwa sana tumeokolewa. Haleluya. Mtu mwenye hasira nyingi kutenda dhambi ni nyingi. Hot tempered person. Kuna mtu unamkuta temper yake ni hapa, akikasirika mpaka machozi yanatoka, atatukana, atasema maneno mengi sana, hata wazazi wake atawatukana, wajinga wapumbavu, hata asipotamka atawatukana kwa sababu ya hasira. Kwa hiyo tucontrol hasira zetu. Amen. Ndio nimesema kwamba inatokea sana wengi kwenye ndoa. Ndoa nyingi zinakuwa na migogoro sana kwa sababu pia mtu kushindwa kucontrol. Hot tempered woman, hot tempered man. Unajua kwenye ndoa kuna kitu kimoja wanataka kujua. Ndoa kwa wale ambao wanakwenda kuolewa, inawezekana wale hawatakuwa na shida sana, lakini kwa wale ambao wameshaolewa, sababu wengi wameshaolewa, nafikiri kwamba ni guarantee kuolewa. Mimi nawajua wachungaji wameacha wake zao kabisa, nakwambia huyu hana kibali mbele ya Mungu, hakupata kibali, kwa sababu unajua Mungu ni masuala ya mtu mwenyewe na imani yake. Kwa hiyo Mungu mimi hata anapokataa ni ngumu sana nikalazimisha yule mtu akurudishe. Kwa sababu gani? Yeye ameamua kukuacha, alikokupata wewe, mimi sijui mkutano wapi. Nyie mmekutana, mmekuja, mmesema tumependana, tumewabariki, kunaisha. Lakini sasa kama mnataka kuachana, mkiachana ni ngumu mimi niwafunge minyororo chumbani, kwamba lazima muoane, ni vigumu. Hata niwafungie kitandani, ni vigumu kuoana, kuendelea kuishi pamoja, kwa sababu mlikotokea mimi sijui. Lakini nataka nikwambie kwamba haitakiwi ukuwe mwanaume au mwanamke uko hot tempered heart. Wewe moyo wako hasira mambo manake imewaletea wengi wameshindwa kuwa na amani kwa sababu hiyo. Mimi wakati mwingine nikisikia kwamba mke wangu imekuwa juu, mimi naondoka zangu tu, ninakwenda. Sasa nataka niwe na atmosphere nzuri, naondoka, ninakwenda. Haijalishi na mchungaji sio kama amekasirika, mimi naendelea na mambo yangu mengine. Sasa nikitaka mimi kwamba na mimi nionyeshe kwamba hivi na hivi, tutakosa amani. Tukikosa amani sasa, nafsi yangu mimi itakuwa sio ya mchungaji tena, kwa sababu bado makofi yapo, miguu ipo, mdomoni hapa pia kutaka kurusha matusi unaweza kurusha, lakini sasa kwa sababu nataka kucontrol nafsi yangu, kwa hiyo nimepukana nayo mambo. Na wewe pia unaweza ukafanya hivyo. Sio unataka kushindana, nataka ajue kwamba mimi ni mwanamke. Wewe ni mwanamke, lakini unajua kwamba wewe haukupenda, ulipendwa tu. Amen. Ulipendwa tu. Haijalishi wewe ni mrembo kiasi gani, unaweza kuwa mrembo kiasi gani, wewe unapendwa tu. Beti, ulipendwa tu. Nafikiri ile siku ile mahubiri hawezi kuyasikia labda ya leo. Sababu hiyo siku watu hawasikiage kitu. Anashangaa tu ile siku ilitokea. Umependwa, kama umependwa, wewe umependwa. Ndio kwamba ulipendwa. Unajua shida ni kupata mpendaye. Unaweza kujiangalia mrembo, unajiangalia uko namna gani, lakini hakuna mtu anakupenda. Jamani, tuna mabinti hapa tunatembea, unafanya nini? Wababa, wanene, mabonge, nini, wote wapo, lakini nani atakayekupenda? Atakayekupenda yule Aliyekupenda ana nafasi ya kwanza, kwa sababu ndio ule aliyekuja kukutafuta. Sasa ukijua kitu kama hicho, utajua majibu ya kujibu, utajua jinsi gani ya kuweza kucontrol penzi lako. Shida haiwezi kuwepo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Jamaa mmoja alioa wake wawili, nikamuuliza imefikiaje umekuwa na wake wawili? Kumbe yeye alikuwa na mke mmoja tu vizuri, akawa ananieleza. Nikuonyesha asili inapopeleka mtu. Alikuwa na secretary wake. Secretary wake ndio alikuwa anamsaidia sana, sababu alikuwa na uzoefu mzuri, anafanya kazi. Unajua mtu akiwa na secretary, secretary anakuwa karibu na bosi wake. Kwa sababu kimasuala ya uongozi wanakwambia secretary kama mke wa pili wa nani? Wa bosi. Kwa sababu nyumbani una mke wako, masuala ya nyumbani. Unapofika ofisini, yeye ndio anajua kila kitu pale, ni kama mke kwa ofisi. Kwa hiyo anajua siri zote za ofisi, anajua bosi anakula nini, bosi anataka nini. Ni vile vile kama mke wa nyumbani. Lakini kuna wake wengine huwa hawajui kwamba secretary ni kama mke wa mchungaji au mke wa nani, wa mume wangu wa ofisini, sio wa chumbani. Put that in your mind. Hata ukitaka kufanya nini lazima utakuwa close. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanafanya kazi kwenye ofisi moja, wanashinda sehemu moja. Huyu mke akapandisha hasira. Kwa nini secretary uko naye? Ninaona ananifanyia kiburi, ninaona ananifanyia hivi. Mara hivi aliwaweka kitimoto. Mume akajitetea akachoka. Huyu mwanamke akaamua kuharibu kazi. Akaanza kumkuta yule secretary, anagombana naye, piga na anagombana naye. Mbona mimi sijafanya hivyo? Mume akakasirika, akasema kwa sababu sasa hivi anasema kwamba mimi ninatembea na wewe. Kwa hiyo sasa mimi nimekasirika, mimi nakuchukua na kwa mke wangu. Twende sasa sana. Akamchukua. Akamoa. Wakawa wawili. Akasema njoo mpige sasa. Hasira ya yule mwanaume imemfikisha kuwa na wake wawili. Hasira ya mwanamke imefanya mume kuoa mke wa pili. Hasira itakupeleka tu kufanya mabaya. Hasira haipeleki mtu kufanya jambo jema hata mara moja. It will lead you to do evil. It will lead you to trouble. Njoo hasira. Bwana apewe sifa. Mwanani? Mwampumbavu. Lakini wanasema hapa kwamba nini? Busara ya mtu inafanya nini? Inaahirisha nini? Hasara. Ukiwa mstaarabu, ukiwa mtu ambaye haukasiriki haraka, utaahirisha hasara. Hasara ambayo ungeipata sasa utoipata kwa sababu ya busara yako. Amen. Nilimwambia mke wangu kitu kimoja. Nilikuwa na hasira ile ya kipumbavu, ya kijinga. Nilimwambia nikikasirika usijibu, usiongee. Niache mpaka itakaposhuka. Yuko hapa. Na kama unasikia leo anaongea kwa sababu sasa tumekuwa watu wazima. Alikuwa hawezi kuongea. Na nilikuwa na hasira nikianza asubuhi mpaka jioni ninaongea. Unasema unajibu, mimi ninasema unajibu. Unaona sasa itafikia wapi? Hasara itakuwepo pale. Ndio watu wanavuana nguo, watu wanapigana makofi, wengine wanapigana risasi. Hasira zile. Umesikia kule mwanzo? Yeye itakuwa. Hasira hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati mwingine umwache mtu aliyepanda mjinga. Wewe unaona mume wako kama ni mjinga, mke wako kama ni mjinga. Anayepanda yule mwache tu akasirika ongee. Kila mtu mwenye nini? Mwenye hasira nyingi. Mpendwa, kila mara unapokuwa na rafiki mwenye hasira, umeipa nafsi yako mtego. Atakuambukiza hasira. Usifanye urafiki na mtu mwenye hasira nyingi. Usifanye urafiki na mtu mwenye ghadhabu. Vinginevyo utaipa nafsi yako nini? Utaingiza mtegoni. Marafiki zako wana hasira, mkikasirika Wana ghadhabu, na wengi wamepeleka nafsi zao mitegoni hivyo hivyo kwa sababu ya nini? Marafiki wenye hasira mbaya. Una rafiki wa aina gani? Kwa hiyo tuepuke kuwa na marafiki hawa ni mapumbavu. Angalia marafiki zako, epukana nao. Marafiki ni wabaya, wataifanya nafsi yako kuwa mbaya, kwa sababu watakufundisha vitu vibaya, watakufundisha vitu vibaya, na kuja kubadilika itakuwa ni gharama kubwa sana kwako wewe. Maana kukuta ndoa ya watu wote wawili wana hasira, wote wana hasira, na wote wako tayari kupigana ngumi, wote kudundana, wote wako tayari. Haleluya! Hasira inaweza kukufanya ukachukua kisu ukajichoma mwenyewe. Hasira ilivyokuwa ni akili hiyo, hiyo ni akili nzuri. Hasira, unakuta mtu anachukua mtoto anachinja. Unaona hasira inavyoleta hasara. Hasira, mtu anachukua risasi anamuua mke wake, anajiua na yeye. Unaona hasira kinachofanya. Usiwe na hasira, utakuja kuongea vitu vya ajabu. Unajua suruali bei yake tayari umeshaingia kwenye majivuno kwa sababu ya hasira. Mwenzako ataka kuingia kwenye daladala kapisha hivi, matope yamebaki hapa tu. Sasa hata uongee hata usiongee, haya matope yanatoka. Kilichobaki si mwenye hasira ni kujichafua pale. Unajua bei ya hii suruali? Au nyewe mnakanyaga watu tu bila kujua. Unajua sasa, mpendwa, tujue sisi, mimi nijue nguo za kila mtu hapa bei yake. Mimi nauza nguo, mimi ni abiria tu. Hii yote ni dhambi. Unaanza na majivuno ameingia hapo hapo. Mwenye abiria wewe unajua kiatu. Temper your anger. Control your anger. Unajua mimi ni nani? Unaona hasira inayofanya. Haleluya. Jamaa mmoja aliniambia kwenye kuandika na kusajili watu, wachungaji wanaingia sehemu, akafanya makosa akaandika mchungaji badala ya kuandika bishop. Mwenye jina lake na mwenye title yake alipofika akaangalia, who told you to do this? Nani kwambia uandike hivi? Badala ya kuandika askofu umeandika mchungaji. Unanijua mimi? Unanijua mimi wewe? Hapo kuna watu ukikosea, hey, anakasirika kabisa, lakini inakupeleka wapi? Acha nikwambie, wewe ni zaidi ya cheo chako. Wewe ni zaidi ya cheo chako. Nimekasirika tu kwa sababu hawakunifanyia kitu fulani. Nimekasirika kwa sababu mimi nilipozaa hawakuja kuniona, nilipouguza hawakuja, msiba wangu walikuja wawili. Hivi nakupeleka kwenye hasira na wewe unakasirika. Anasema katikati yenu msameane. Haleluya, mseme amen basi jamani.